Mtazamaji wa MPAKO TV, kama kawaida yetu tunakuletea vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo leo tunakuletea masuala ya biashara. Kama unavyoshuhudia maeneo yenyewe, tupo kwenye duka la Umoja Supermarket Network kama maandishi yanavyojieleza hapa. Ni duka ambalo linamilikiwa na Mwafrika ambaye amechukua uamuzi wa kuanzisha biashara ya kuuza vitu tofauti tofauti. Kwa hivyo ufuatane nami katika kipindi hiki, tunaingia ndani tuweze kuzungumza naye tujue kinachoendelea. Kama kawaida MPAKO TV tunakuletea vitu murwa kabisa, hususani biashara, neno la Mungu kama tunavyokuahidi kila siku. Lakini leo hatutakaa sana katika neno la Mungu. Unakumbuka Mtume Paulo alisema kwamba asiyefanya kazi asile, kumradhi. So kwa hiyo leo tumemtembelea mwanauchumi fulani ambaye ana duka hapa. Duka lenyewe ni Umoja Market kama unavyoyaona maandishi yanavyojieleza hapo. Kwa hivyo utaweza kujua mengi kulingana na masuala ya uchumi, lakini pia na masuala ya biashara. Habari yako mzee?
Salama salama, habari yako bwana mtangazaji?
Mimi niko poa sana, lakini nimekuita mzee, naona bado mkakamavu bwana, wewe kijana.
Mimi kidogo umri umeenda bwana, japokuwa tu kidogo mazoezi mazoezi unajua.
Ndio, mbona tumekujua mzee?
Kwa mzee. Ah, sija mzee bado.
Utakuonea mzee. Utakuonea uzee.
Nitakuwa ndio, kila mmoja ndio safari yetu hiyo najua.
Sawa.
Hapana. Huwezi kuikwepa bana. Ndio safari yetu hiyo.
Sawa sawa. Tukienda moja kwa moja katika mada yetu ya uchumi na biashara, tumekukuta katika duka hili ni Umoja Market. Kwa nini uliita Umoja Market?
Well, nimeita Umoja Supermarket Network. Huko mwishoni kuna neno network ambayo ina siri yake nyingine, labda si kwamba muda tawaruhusu nyie. Tunaweza kukaa chini kuzungumza kwa kina zaidi. Lakini pia neno umoja kwa sababu napenda sana mambo ya muungano. Naamini kwenye muungano, kwenye umoja kunakuwa na makuu mengi sana. Kwenye umoja kunakuwa na mafanikio makubwa sana. Kwenye umoja huwezi ukachoka, lakini pia kumbuka umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ndio sababu kubwa hiyo ndio.
Tunaona hapa kuna melemeta, kuna biashara, kuna kila kitu, kuna nguo na vitu vingine ambavyo hatuwezi kuvitaja kwa sasa hivi. Je, duka hili, soko hii ulifungua katika mazingira gani? Ulipitia changamoto gani?
Changamoto za kufungua duka hili zilikuwa ni nyingi sana. Ni kama ilivyo biashara nyingine, ni kama ilivyo maisha, kunakuwa na panda shuka zile, lakini sana zaidi sana ni kupambana na hali tu. Kwa vyovyote vile ndio kupambana na hali ndio, lakini changamoto zilikuwa nyingi sana ndio.
Moja kati ya changamoto ambazo unaweza ukatutajia tangu ulipoanza hii biashara ni changamoto gani ambayo umekutana nao katika biashara yako, unasema hii hapa sitosahau na huwezi kusahau tarehe yake, ni changamoto gani?
Miongoni mwa changamoto bwana, zingine ni ndogo ndogo, zingine ndogo ndogo. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa 3 nikapata barua ambayo ilielezea kutoka serikalini kwamba bwana, soko lako kuna mawili matatu. Sasa hilo moja nikajua labda tu ni mambo ya kawaida. Lakini baadaye kufika mwezi wa 10 mwaka jana huo 2022, basi mara moja tumefungiwa mashine yetu ya chakula. Ikawa imezuiliwa. Akamwambia bwana wewe zuia kidogo kwanza mpaka tufuatilie mambo mengine, lakini kwa uwezo wa Mungu na basi ikaja kujulikana kwamba malalamiko ambayo yalikuwa yametolewa ilikuwa ni malalamiko ambayo ilikuwa haina msingi na tukawa tumeachiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto namba moja ambayo imetukost vya kutosha. Maana ukiangalia wengi wa wateja wetu wanategemea kadi za vyakula zile. Na bila kadi hizo za vyakula kwa ile biashara inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tumepitia makubwa sana kipindi kile, lakini Mungu amesimama na sisi na ushindi wake tukauona kwa upande wetu. Ile ilikuwa ni changamoto la kwanza. Na la pili lilikuwa ni mwaka huu wa 2023, ambapo mwezi wa 3 tulitegemea kupokea mzigo wetu. Tukitegemea kupata kilo 5,400 za samaki wabichi. Sasa wale samaki wabichi wakaja wakaharibika hapo airport. Badala ya kuweka kwenye freezer, basi mara moja wao walifanya nini? Wakaachwa hapo nje na makaratasi yakasumbua, basi ikaenda mpaka samaki zikaharibika. Kwa hiyo tuliweza kupoteza 100,000 na zaidi ya dola. Hiyo ni changamoto ambayo mpaka sasa hivi bado inatugharimu. Kwa hiyo inatusumbua sana kwa kweli.
Ndio, pamoja na changamoto ulizozielezea hapa, tunaona Tunaona CCTV ambazo ni ulinzi, moja kati ya ulinzi wa mali za mtu hapa Marekani. Je, kwa nini mnaweka hizi CCTV au kwa lugha nyingine kamera video za kuweza kurekodi? Je, kuna vibaka, kuna majambazi? Marekani tunajua kuna usalama na watu wanaamini kwamba hakuna mtu anayeweza kuharibu kitu cha mtu. Kwa nini mnaweka vitu kama hivi?
Ndugu mtangazaji, kamera hizi ambazo unaona zina sababu yake ya msingi, na moja ya sababu kubwa sana zaidi ni ulinzi wa mali. Kweli Marekani ni nchi salama, Marekani ni nchi tulivu, Marekani hakuna vurugu, lakini bwana, kumbuka tabia za watu ndio tofauti, na tabia za watu ndio tatizo. Sasa lakini mbali na hayo, wezi upo. Wizi ni tabia ya mtu, na kwa sababu wizi ni tabia ya mtu, basi hilo swala lipo. Sisi wenyewe hapa mwaka jana pia tuliwahi kubomolewa mlango, huu mlango umebomolewa na vibaka ambao wameingia na wakatuibia vidogo ambavyo walikuta ndani, ndio. Kwa hiyo hilo swala kamera ni kwa sababu ya ulinzi wa mali yetu, ndio.
Ulivyoona kwamba umepata changamoto ya kuibiwa au ya kubomolewa mlango, ili swala ulichukuliaje, hususani ni vitu ambavyo hatuvizoei hapa Marekani? Kwako binafsi jambo hili ulipokeaje?
Kwanza nilishangaa sana, maana unaangalia kiduka kama na hichi, kuna nini mtu ataiba cha ajabu? Kwa hiyo nilikuwa sitegemei hilo swala, lakini lilipotokea nimepata na mshtuko mkubwa sana, sikutegemea. Lakini kuangalia pia na mazingira yao ya huko nje pia unaweza kujua kwamba lazima tu jambo kama na hili linaweza likatokea. Kwenye kwa wanadamu tabia zipo tofauti, ndio.
Tukiachana na changamoto unazopata katika kazi yako, lakini pia tunahitaji kuzungumzia mafanikio. Ni nini mafanikio ambayo umeyapata tangu ulipoanzisha biashara hii?
Hapo kwenye mafanikio ningekuwa upande mmoja ningelia sana. Lakini kwa sababu ni hivyo basi ngoja nizungumze moja mbili tatu. Kwenye mafanikio kuna ndio nimeyaona, ndio. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuwa nasi. Miongoni mwa mafanikio naweza nikasema madogo madogo, najua tena mambo ya biashara huwezi kumwaga yote. Miongoni mwa mafanikio kwa kweli ni jinsi tulivyoanza na mpaka sasa tulipo. Ukiangalia tulivyoanza, nafikiri ndugu bwana atakuwa anafahamu tulianza namna gani, na kwenye hatua hii kwa kweli ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuona mkono wake inazidi kuwa neema sana kwetu sisi na duka letu na familia, ndio.
Je, tukiangalia mazingira yanavyojieleza na mazingira yanavyojitafsiri, tunaona kwamba hapa duka hili lina mamilioni. Je, unafanya kazi mwenyewe au ulijiunga na kikundi kuweza kuanzisha kitu kama hiki? Kwa sababu ni kitu ambacho sio rahisi kuanzisha binafsi. Wewe hiki kitu na ulikimiliki mwenyewe, na kama ulikianzisha wewe mwenyewe ulipita katika mazingira gani na ni mfumo gani uliotumia kuweza kuanzisha kitu kikubwa kama hiki kama tunavyokishuhudia?
Sawa sawa, hilo swali la msingi sana, swali la msingi hilo, na hilo swali bwana litaturudisha nyuma kidogo kwenye jina letu lile, jina la Umoja. Na kwenye umoja wetu tulitegemea tuje kundi la watu, maana unajua tupo kwenye nchi ambayo tunashuhudia watu wanaungana, watu wanajua umuhimu wa muungano, watu wa taifa hili na taifa letu lenyewe. Kwanza Marekani ni taifa ni muungano, ni muungano wa majimbo, muungano wa mikoa, ndipo ikaja katoa muungano wa nini wa Marekani, muungano wa majimbo ya Marekani ambayo ni zaidi ya kama ya 50 vile. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mimi kushindwa kutafuta wawili watatu ambao tungeungana nao kimawazo, ambao tungeenda nao sambamba kimafikira, ndio. Kwa hiyo kidogo wapo, ndio. Kuna watu ambao tumeungana nao, ni kweli, ndio. Na vinginevyo kuhusu masuala ya hilo ni kweli, ndio tumeungana na watu.
Pamoja na hayo lakini, ili wazo la kuanzisha hii biashara ulianza kuliwaza wewe peke yako, alafu ukapata watu wengine wa kukupatia company, au kuna mtu mwingine kaja kakushauri akasema kwamba tukianzisha hii biashara inaweza kaenda? Imekuwaje kwanza hivyo tangu yani namna ulivyoanza kuwaza kwanza hili jambo, kwa sababu kila jambo linakuja ndani ya mawazo. Nani aliyekusaidia kuwaza au uliwaza mwenyewe?
Baada ndugu mtangazaji, hapo nakushukuru sana. Ili wazo limeanzia nikiwa Chicago.
Na ilikuwa ni mwaka wa 2019, natoka Arizona Phoenix na kuja Chicago, na nilipofika Chicago nilitegemea saa 8 na dakika 15 ndo nitapanda ndege ya kwenda Grand Rapids. Alafu muda ule ndege nimekosa. Ile kufika kwenye boarding bwana, nikaambiwa kwamba ndege yako ndio limeondoka, ndio ile pia. Muda huo exact time ambayo nilikuwa natakiwa nipande ndege. Lakini sasa ile pita pita shuka shuka mule ndani ndipo kutana na mtu. Huyo bwana yupo huko Minnesota huko Minneapolis. Tukaanza kuzungumza naye. Kule mkuzungumza akaniambia kweli hali inaweza kawa ngumu sana. Ilikuwa ni kipindi ambacho corona bado inasemwa semwa huko upande wa pili huko kwa bwana wenzetu wale kule.
Kwa hiyo inamaanisha duka hili halina muda mrefu.
Kwa kweli kabisa duka ile halijawa na muda mrefu, na ndipo hapo kunakuja shukurani zangu sana sana za dhati.
Kwa makadirio lina miaka mingapi?
Kwa sasa hivi tunakaribia kibiashara karibia miaka 2, lakini maandalizi ilikuwa ni miezi 6 nyuma. Tumechukua mkataba wa nyumba miezi 6 nyuma, alafu baada ya miezi 6 ya maandalizi ndipo tukafanya nini? Tukaanza. Kwa hiyo kuanzia muda ambao tumefanya kuanzia tulipoanza mpaka sasa hivi ni kama mwaka na miezi 11 vile ndio.
Lakini kabla sijakata kauli yake kwa namna ambavyo ulikuwa unaanza kuelezea kwa jinsi ulivyokutana na huyo mtu, akakushauri moja mbili tatu, uliendelea kufanya ushirikiano naye au baada ya kukushauri mlipotezeana pale pale ukaendelea unachaji akili yako, ilikuwaje kwanza hapo?
Ndiyo, baada ya kuzungumza na yule mtu, mimi nimekosa ndege yangu ya kunipeleka ku Grand Rapids, ikabidi naye pia atachukua ndege ya kwenda Malawi, Lilongwe. Sasa akanambia, bwana, kweli naona hali itakuwa mbaya sana hivi karibuni na hatujajua nini kinaweza katokea. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya ukalimani, mtafsiri, lakini pia nafanya hospitalini vile vile. Sasa tukiendelea namna hiyo, hapo ndipo mara moja tukaambiwa corona amedondoka na kwetu na sisi Marekani. Corona ilipoingia Marekani, basi rais wa sasa ile wa kipindi kile, bwana mkubwa yule Trump, akaamua ku lockdown kila kitu. Sasa ilipoingia lockdown Marekani na dunia nzima, ina maana kazi nyingi zilifungwa, na baada ya kazi kufungwa, na hapo ndipo nimeanza kujichaji sasa, kutafakari kwamba nini kinaweza kufanyika. Nilipotembelea rafiki yangu mmoja na duka pale Barton Street, Safari Supermarket, Grand Rapids, nikamkuta bado naye alikuwa anaanza anza kule mkushirikiana naye, akaniambia kwa kweli na hali inaweza kuwa ngumu vile vile kama alivyosema bwana yule, lakini nilipoona mwamko wa watu masokoni nikasema ah, bwana, kumbe hata kama corona ipo bado tumbo linadai.
Kwa hiyo ulipata akili kwa mtu mwingine, lakini wakati tunaelekea kutamatisha mazungumzo yetu, unasema kwamba uliwahi kufanya kazi hospitalini, lakini pia ulikuwa ni mkalimani. Ulikuwa ni mkalimani wa lugha gani? Lakini pamoja na kazi ulizotaja hapo mwanzo kwamba ulizokuwa unazifanya, je, unafanya hii biashara na unafanya hizo kazi au kwa sasa hivi mazingira yakoje? Kuna baadhi ya kazi ambazo umezisitisha kwa ajili ya hii biashara, nini hapo kinachoendelea? Watazamaji wanataka kujua zaidi.
Ni kweli ndio, wanataka kujua zaidi. Ni kweli nilikuwa nafanya kazi ya kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Maana yake mimi Kiswahili ndio lugha yangu. Lugha yangu ya asili, japokuwa nasikia, naelewa, lakini siwezi kuzungumza. Sikubahatika huko. Kwa hiyo ilikuwa ni kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili mahakamani, hospitalini, mashuleni na penginepo, lakini pia nimefanya kazi hospitalini katika masuala ya upasuaji, chumba cha upasuaji, na hapo ndipo ilipokuwa namna hiyo ndio.
Ni kwamba hizo kazi bado unazifanya ambazo umezitaja hapo mwanzo au unafanya hii biashara tu peke yake?
Zile kazi ilibidi kidogo nisitishe, maana bado naanza, majukumu yako madogo bado eh? Lakini kadri unavyozidi kusonga na majukumu yanafanya nini, yanazidi kupanuka. Kwa hiyo baadhi ya kazi hizo nimesitisha.
Asante. Je, kwa watu ambao wanahitaji kuanzisha biashara yoyote, iwe ya duka iwe biashara nyingine tofauti na hii hapa ulioianza, unaweza ukawashauri nini? Unaweza ukatoa ujumbe gani kwa watu ambao bado wanaogopa na kwamba kitu kikubwa hiki hakiwezekaniki? Unaweza ukatoa ushauri gani?
Mimi naweza nikatoa ushauri kwa kila yeyote ambaye ana wazo ama ana mafikira ya kufanya biashara, afanye biashara. Uchumi ni jambo la msingi sana maishani. Uchumi ndio uhuru wa kwanza, asikwambie mtu yoyote. Unaweza kuwa na uhuru wa mambo mengine, lakini uhuru wa uchumi ni jambo ambalo linaendesha mtu na linamtia mtu kuwa uhuru baada ama kabla ya afya, afu ni uchumi vinginevyo. Kwa hiyo kifupi, naweza nikamshauri mtu yote yule, na akipenda tuwasiliane, basi tupo tayari kufanya mawasiliano na kushauriana naye pia.
Asante sana. Lakini watazamaji wanahitaji kujua unaitwa nani, majina yako?
Sawa sawa, mimi naitwa Antoine Azuruni Katembo.
Antoine nani?
Azuruni Katembo.
Majina matatu.
Ndiyo, ndiyo.
Asante sana kwa kutupa muda na ushirikiano, lakini pia asante kwa kuambia watazamaji kwamba kila wanachokihitaji, iwe vyakula, nguo na vitu vingine vinapatikana kwenye duka la Umoja Supermarket. Umoja Supermarket ni soko lililopo katika mji wa Lansing. Soko hili lipo kwenye barabara gani ili watu wakija kununua bidhaa wasipotee?
Sawa sawa. Hili soko bwana mtangazaji lipo kwenye barabara ya West Holmes. Halafu ni West Holmes na hapa ni Washington na upande wa pili pale ni MLK ama Martin Luther King.
Mnafungua saa ngapi na mnafunga saa ngapi na mnafanya kazi siku ngapi kwa wiki?
Sisi bwana, kwa sababu tuna njaa kubwa, kwa hiyo tunafungua saa 3 za asubuhi na tunafunga saa 3 za asubuhi, na tunafanya kazi kuanzia Jumatatu siku ya kwanza mpaka Jumapili siku ya Mungu.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia, huyu ndiye Antoine ambaye anafanya hii biashara ya duka, lakini pia ni supermarket, kuna vyakula, vinywaji na vitu vingine. Utaweza kutazama katika picha zetu za video na utaweza kuona vile ambavyo unavihitaji kama wewe ni mtu wa kutoka Afrika, lakini pia kama wewe ni Marekani, kila kinachohitajika kipo, utaweza ukipata kwa Antoine. Asante sana Antoine.
Bwana, mimi nakushukuru sana, lakini kabla ya kunipeta dakika moja angalau, mimi nawashukuru sana sana tena kwa dhati wa moyo wangu watu wa mji huu. Watu wa Lansing kwa kweli, licha ya kwamba nakaa Grand Rapids, ni kama Mungu ameniongoza nije hapa. Na nimekutana na watu wema sana, watu wema tabaka zote, rika zote zile. Ni watu ambao wametupokea na wanaendelea kutunga mkono. Nawashukuru sana kwa dhati ya moyo wangu, na chochote kile ambacho tunafanya tupo kwenye biashara, najua tunaweza tukakosea tukapatia. Pale ambapo tunakosea kwa kweli tutaomba watu watupongeze angalau, na pale ambapo tutakosea angalau watu waambie, maana tunaamini kwamba kwenye kuwa watu wazima hakuharibiki kitu. Na angalau tu tunazungumza bwana, kidogo havijakaa vizuri hivi, kidogo vimeenda vizuri, ili kupeana moyo na kuangalia kwamba kwa pamoja wote tutafanya nini tukajikomboa katika lingo hili la umaskini. Asanteni sana jamani.
Asante. Wakija hapa wakikosa kitu fulani wasinune, wakuulize mbona hiki kitu hatujakipata, kinafika lini? Ndio maana yake.
Ndio maana yake hilo ndio maana yake. Lakini pia unaweza unajua sisi ni binadamu na akili huchoka. Sisi malaika pana. Anaweza kaja ndani labda kitu kikawa labda hakipo vizuri kulingana na matarajio yake, ama akakichukua akapeleka nyumbani ambapo kikawa tofauti na jinsi kilivyokuwa ama alivyokusudia, basi atuambie tu mara moja. Na tabia yetu moja, tabia yetu nzuri hapa sisi kwa Umoja Supermarket Network, tuna tabia ya usikilivu. Moja, tunasikiliza wateja wetu, kwa sababu milango hii ya duka na vingine vyomo ndani hivi vipo hapo kwa sababu yao. Kwa hiyo muda wowote ule basi tuwe tunashirikiana nao angalau ili tuweze kufika mbali zaidi kwa pamoja.
Asante sana mtazamaji, nafikiri umesikia kama ndugu Antoine alivyokuelezea na namna ambavyo anafanya kazi yake, lakini pia namna ambavyo anajali wateja na kadhalika. Kwa hiyo usijiogope wala usiwe na wasiwasi ukiingia hapa. Nafikiri kwamba kile ambacho ulikuwa unajiuliza kwa muda mrefu, Mpako TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza, lakini pia kwa ajili ya kukuhabarisha na uweze kusikia wafanyabiashara wanasemaje, wanapenda nini na mtazamo wao, lakini pia na ushauri na maombi yao. Karibu sana Antoine kwa mara nyingine tutakapokuja.
Nakushukuruni sana kabisa, nendeni salama, msafiri, mrudi mlikotoka na amani ya Bwana. Na siku hii ya leo ya Jumamosi iwe tulivu na njema sana kwenu nyote na familia zenu.
Asante sana.
Asante.